Kaondoke kama amekuja na fugo jema.
Kwani unaiona Yanga haina uwezo wa kumlipa Maxi Mpia Nzengeli kile ambacho anakihitaji labda na maisha yakaendelea, kwa sababu wanasema mipango yao ni kushinda taji la Afrika. Unaona hawana hela hiyo ya kumlipa Maxi.
Kwa bajeti yetu sisi ya Tanzania wana uwezo, lakini kwa bajeti ya wenzetu kule hatuna uwezo huo. Yeah, maana wenzetu wanapokuja wanakuja na bajeti kubwa sana kuanzia kimshahara na kiusajili vile vile. Lakini sisi tunaishia pale pale uwezo wetu sisi umeishia. Na ndio maana nimetoa mfano kwa Mayele, tulishindwa kumsajili Mayele kwa sababu uwezo wetu sisi haukufikia kiwango cha kumsajili Mayele. Lakini wale jamaa walipofikia kiwango kile walimsajili mpaka leo wako nao.
Kwa hiyo kwa kifupi unasema kwamba hii Yanga hela zake ni hapa ndani tu. Ukipeleka kwenye mapana ya Afrika Yanga fedha hakuna. Kushney.
Tuna uwezo wa kushindana na watu ambao wameshafika viwango vya juu zaidi, tuseme hivyo. Yeah. Tusiongee mambo ya propaganda au mambo ya ushabiki. Lakini hatujafikia level ya kushindana Al Ahly, Wydad nini, hatujafikia level hiyo sisi. Sisi Tanzania, sio Yanga peke yake.
Okay.
Hata Azam pia hajafikia level hiyo.
Azam wana fedha ujue.
Yeah. Fedha zao ndio hizi za mdomoni tu, lakini hatujafikia level ya kumsajili mtu bilioni ngapi huko.
Azam ameleta kocha mkubwa unajua Afrika. Florent Ibenge yuko pale.
Hata Yanga wenyewe wanasema wamemleta kocha mkubwa wa Afrika ambaye amefundisha wapi? Huko nani?
Mama Alexander.
No, sio Mamelodi, hapa alikotokea Aziz Ki.
Burkina Faso.
Burkina Faso. Sasa tunasemaje hapo na sisi?
Sasa si yule ulisikia Ali Shaban kama akisema kwamba yule kocha ni Rambo, wenyewe hawezi wakahangaika naye, kwamba nywele zake yule Rambo yule hawezi wakahangaika naye.
Ila tutofautishe kitu kimoja mzee wangu, yani mshahara wa kocha na mshahara wa mchezaji ni vitu viwili tofauti. Mchezaji ni mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa sana kuzidi hata kocha.
Kwani ukimtazama yule Maxi Mpia Nzengeli kwa thamani yake, unadhani pengine anastahili kulipwa kama shilingi ngapi kwa ubora alionao?
Kwa hapa Bongo au huko nje?
Kwa hapa Bongo.
Kwa hapa Bongo isiwe thamani kubwa sana, ikifikia hata milioni 30 sio mbaya. Ya, kwa kiwango sisi na tuangalie na uchumi wa klabu zetu sisi.
Sawa, na nje labda akienda nje hivi inaweza ikafika bei gani?
Kwa kweli mimi siwezi kukadiria bajeti za wenzetu wanavyopanga wenyewe kwamba huyu tunamlipa kiasi fulani na kiasi fulani, lakini wenzetu kiukweli wamekuwa kiuchumi, hata kumlipa mchezaji milioni 50 wenyewe hawashindwi.
Sasa ukitaka kujua kwamba watu wana fedha, unaambia Florent Ibenge pale Azam FC anakunja kama 130 hivi kwa mwezi.
Sasa wewe anayekunja 130 kwa mwezi, Chama anakunja ngapi pale Yanga kwa mwezi?
Hebu niambie hiyo.
Hela nyingi kuzidi hata wewe nani Flora. Nakwambia.
Chama anakunja zaidi ya 130.
Yeah, anakunja nyingi sana pale. Ana
Wewe unaposikia kwani anapokea shilingi ngapi?
No, sina uhakika kwa hilo, lakini mchezaji ndio maana nimekuambia thamani ya mchezaji ni kubwa kuzidi hata thamani ya nani ya goalkeeper au thamani ya kocha. Mchezaji analipwa hela nyingi sana kuzidi hata watu kama wa viwango vya chini.
Sawa, shukrani sana. We Yanga au Simba?
Mimi Yanga lazima nijitaje ndugu yangu, bingwa makombe matano mpaka totali kule tunachukua Afrika Kusini na tukampiga mtu hizi tano moko.
Mtu wa makombe matano. Sasa unazungumzia vipi swala la Zimbwe Junior pia? Maana inatajwa tajwa kama vile kuna uwezekano aje asije.
Mpira ni karata na mchezaji mwenyewe ndo ana maamuzi. Umeona, akiona kwamba hapa faida sipati, lazima aende sehemu nyingine akatafute changamoto mpya. Zimbwe kweli kaitumikia Simba miaka mingi sana. Umeona, ni mchezaji bado tegemezi sana pale Simba. Na akiona pale changamoto sasa hivi imekuwa kidogo changa sana. Ndio ukiangalia pale Simba wamekuja wenye namba zile zile za Zimbwe mpaka leo. Ila namba yake bado iko pale pale, wanakuja naondoka, anakuja naondoka.
Sawa, na ukimtazama Zimbwe jinsi alivyo pale Yanga, nafasi yake unaiona, anakuja anacheza.
Ya, nafasi yake ipo.
Nani anampisha?
Yule anasaidiana na Shadrack Boka au anampisha nani Kibabage pale. Ya, Kibabage anaondoka anaingia Zimbwe, nafasi ipo na akija pale Yanga inshallah tutafanya vizuri sana.
Kwa hiyo ukiweka hapa Boka hapa Shabalala, wewe kwako nani anastahili kuanza?
Kwa kustahili kuanza bora Zimbwe.
Bora?
Zimbwe aanze. Ya, mimi mzalendo tusiangalie kishabiki lakini naangalia kiutendaji. Zimbwe mtendaji mzuri sana.
Hii utaisema hii hata akibaki Simba hii.
Hata akibaki Simba, ya bora Zimbwe aanze.